Hiyo sauti haitoshi. Nataka nikutane na watu wenye imani na walio hai. Rudia tena baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kusimama kwenye hii madhabahu kwa sababu hii madhabahu inanibariki mara kwa mara.
Yaani inakubariki wewe mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Inakubarikije?
Inanibariki kwa sababu tulipoanza mwaka huu Januari tuliandika mahitaji.
Uliandika hitaji. Nilikuwa katika nilipowaambia watu waandike mahitaji yao.
Niliandika mahitaji yangu. Niliandika baadhi, naona kama najibiwa.
Umeandika baadhi.
Nimeandika, naona baadhi yameanza kujibiwa kwa sababu ulitoa unabii wa siku 90, miezi 3.
Mimi nimetoa unabii wa siku 90.
Wa siku 90. Sasa naona nyingine yameanza kuzidiwa.
Yameanza kutiki.
Amen.
Siku 90.
Ndio.
Sijui kama kuna watu leo wamekuja wana imani. Piga Yesu makofi kama unasema yatajibiwa maombi yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli tulivyopokea Januari, nilipopokea simu za baraka.
Unapokea simu za baraka?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa. Ndio maana nimekuja kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante wa madhabahu hii kwa sababu nimepokea simu za baraka. Januari imeanza, sikuwa na mashaka kwa kweli.
Hukuwa na mashaka yoyote.
Kabisa.
Unapigiwa tu simu za kazi.
Za kazi.
Za hela.
Za hela.
Kwa hiyo uko busy na kazi.
Niko busy na kazi kabisa.
Pe Yesu makofi basi. Kwa hiyo wewe tangu umekuja hapo unaona tu miujiza.
Naona miujiza, kwa ndio maana napenda kusimama na kushuhudia mbele ya watu Bila kuogopa chochote kwa sababu hii madhabahu imenitoa mbali sana.
bila kuogopa. Imekutoa mbali.
Ndio.
Jamani, huyu mtu alikuja alikuwa na hali mbaya ya kimaisha. Yaani sasa nikiangalia mpaka uso wako umeteleza.
Amen.
Kwa nini usikateleze? Natamka ukateleze na wewe.
Amen.
Alipokuja hapa alikuwa mlevi. Ukisikia mlevi, ni mlevi wa kupindukia. Na uzuri mmoja ni mtu mnayemfahamu. Alikuja hapo nikamwambia unakwenda kufa. Hivi nimekuambia kipindi kile kama unakumbuka?
Kipindi kile nakumbuka nilipoanza kuja kwenye hii madhabahu, nilikuja nikawa tukiwa kule chini, nilikuwa nimekaa nyuma kule, ukaanza kufanya maombi huku. Nilipofanya maombi, ukaniambia, ukaniita, ukaniambia wewe mzee njoo. Sasa mimi naangalia mzee ni nani, siwezi nikajijua kwa sababu pombe ilishaniharibu kwa ujumla, kwa hali nilikuwa
Nishafika level ya kuitwa mzee.
Mzee.
Na hali kwamba ni kijana.
Na hali kwamba ni kijana. Nikawa nashangaa, ukaniambia wewe uliovaa hilo shati wewe ndio nakuita. Nilipokuja mbele ulitikisa kichwa tu hivi, niambia nakuonea huruma, naona unaenda kufa, umewekwa kwenye mfereji na usio mfereji, umewekwa kwenye njia ya pombe, na hii pombe utaenda kunywa, utaenda kufa, na watu watasema ni pombe imekuua. Na kweli nilikuwa naondoka kwa sababu nilipanga, nilikuwa vifaa nilivyo navyo nikauze, niondoke, nimwache mama ndani.
Ni kweli ulikuwa unaondoka?
Nilikuwa natoroka, naondoka kabisa.
Kwa hiyo ulipanga kwenda kuuza vifaa ndani?
Alafu niondoke vifaa vyangu vya kazi, alafu niondoke. Lakini ulivyoniambia hivyo nikaanza kupata ujasiri.
Ukapata ujasiri.
Amen.
Ufahamu ukaja.
Amen.
Leo nakutamkia pokea ujasiri na ufahamu.
Amen.
Wangapi leo wanasema tutatoka lazima?
Amen.
Nani anaamini hataondoka kwenye ibada ya leo kama alivyokuja?
Amen.
Nilipokutamkia tu ufahamu ukaja.
Kaja nikaanza kupata ujasiri, hata watu walikuwa wananidai nikawa siwaogopi Tena.
Huogopi tena. Ukarudi kazini.
Nikarudi Nikachapa kazi.
Ukachapa kazi. Na ile hali ya kuanguka kuzimia usiku ikapotea nayo.
Ile hali ikaja ikapotea, Ikapotea.
Hauzimii tena.
Sizimii tena.
Haunyanyuki usiku unapiga mawe.
Nyanyuki usiku na kupiga mayowe.
Haupigi tena mayowe.
Sipigi tena mayowe.
Imeisha.
Imeisha.
Na kazi unachapa.
Nachapa.
Na tangu wakati huu unaona baraka.
Naona
Wangapi wanasema Yesu anaweza? Piga mwenzako kofi, mwambie wewe nyanyuka kwa imani leo. Mwambie jiandae kupokea leo. Ukifika hapa hapana kufa, hakuna kufa, kuna kuinuka tena. Yaani hata kama ulikotoka ni mbali, kuna nguvu itasafiri ulikotoka. Sema fire. Kwa hiyo mwaka huu nilipotamka neno la kinabii kwamba milango itafunguka siku 90, wewe umeanza kupokea simu za baraka.
Nimeanza kupokea simu za baraka kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Napokea simu za baraka kabisa. Ndio maana nimefika mahali hapa kumwambia Mungu wa madhabahu hii asante.
Asante.
Amen.
Umekuja kumwambia Mungu asante.
Amen.
Hawa watu ndio wanatakiwa. Mungu anawapenda watu kama hawa. Na simu unapokea nje au nyumbani au sehemu gani?
Napokea sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Kuna niliopigiwa kutoka Longido. Napokea watu mbalimbali, kwa jumla watu mbalimbali.
Unaonaje leo nyota yako ing'ae?
Amen.
Unaonaje leo uone kuna mtu atakuona kutoka Singida? Unaonaje leo kuna mtu atakuona Nairobi atakwambia nakutumia hela fulani? Unaonaje leo kuna watu wakutafuta katika ulimwengu wa roho? Jina lako likatajwa kwenye ofisi fulani. Jina lako likatajwa mahali fulani. Waliokukataa wakutafute kwa upya. Sema fire! Nani anatenda baba?
Ni Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nikutangazie kwenye madhabahu uliyefika leo. Kuna jambo linakwenda kutokea ambalo litakufanya uduae.
Amen.
Litakufanya ushangae katika maisha yako.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Nataka niombe kwa ajili ya matoleo. Mungu akuwezeka kwa viwango. Mungu akajibu zaidi. Amen. Amen. Nataka